Niache niongee, ni wengi walisema hautoweza, hautoweza kufika mbali.
Sema furahini. Licha kuwa katika uso wa dunia hautawafurahisha watu wote. Wewe katika Bwana furahi zaidi. Na kichwa cha somo kimesema furahini katika Bwana. Amen. Hapo namaliza ni A, B. Hautawafurahisha wanadamu. Hautawafurahisha, andika, hautawafurahisha watu wote. Amen. Wewe unapaswa kufurahi katika Bwana kwa asilimia zote. Lakini wewe hata ukisema ufurahishe dunia nzima, hautaweza kuwafurahisha wote. Kwa nini? Kwa sababu kila mwanadamu anayo akili yake, ana ufahamu wake, ana utashi wake. Alafu pia namna ya kuchukua vitu vilivyo vyema tumetofautiana. Mwingine muda huo wa kuchukua kitu chema, yeye anakigeuza kile chema kinakuwa kibaya. Huo ndio tofauti wetu. Haleluya. Muda huo wa kuchukua kitu chema, mwingine anageuza na kichukua kibaya. 10 wanachukua kitu chema, yeye peke yake anachukua kwa ubaya. Huo ndio tofauti wa mtu. Amen. Tofauti yako na mtu ni kule ambako unavyojisikia wewe si anavyojisikia yeye. Unavyopokea wewe mashauri sio anavyopokea yeye. Unavyofikiri pia wewe kwa akili yako si anavyofikiri yeye. Ni wachache wanaogongana kwenye fikra moja. Licha kwa Mungu anachokitaka tunie mamoja, maana Mungu wetu ni mmoja. Kufikiri kwetu tufikiri kwa nia moja. Amen. Hata kuomba kwote tuombe kwa nguvu moja, ubatizo moja, Mungu aliye juu ni mmoja. Haleluya. Barikiwe sana. Hautamfurahisha kila mtu, lakini wewe furahi kwa 100% katika Bwana. Naye anasema ufurahi. Narudia tena, licha kuwa hautamfurahisha kila mtu, lakini Mungu anakuamuru wewe furahi. Dhiki, magonjwa, adha mbalimbali, furahi. Furaha ni fimbo ya kumwadhibu adui au kuiadhibu roho ya uovu. Amen. Furaha ni nini? Ni fimbo ya kumwadhibu adui au kumwadhibu roho wa uovu. Wengi mnachagua sana kuingia kwenye makasiriko. Chagua kufurahi. Haleluya. Kwa sababu kufurahi kutakupa akili yenye afya, kutakupa upembuzi akinifu. Utafanya vitu ambavyo vyenye umakini sana. Haleluya. Nawe utakuwa mtu wa maarifa, utakuwa mtu wa hekima, kwa sababu umeruhusu furaha kuliko chuki, umeruhusu furaha kuliko hasira, umeruhusu furaha kuliko ghadhabu, umeruhusu furaha kuliko moyo wa hila. Nami nasema furahini. Watakaosimama mbele yako watakuwa kikwazo kwa namna gani? Wewe kafurahi. Haleluya. Haleluya. Wafilipi, naomba hiyo uisomwe. Wafilipi sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka huo wa 3.
Sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3 nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Hatimaye ndugu zangu,
Hatimaye ndugu zangu, furahini katika Bwana.
furahini katika Bwana. Kuandikieni mambo yale yale yale
Kuandikieni mambo yale yale hakukuniudhi mimi, bali kutawafaa ninyi.
hakuniudhi mimi, bali kutawafaa ninyi. Jihadharini na mbwa, jihadharini na watendao mabaya, jihadharini na wajikataao.
Jihadharini na mbwa, jihadharini na watendao mabaya, jihadharini na wajikataao, maana sisi tu tohara,
Maana sisi tu tohara Tumwabuduo Mungu kwa roho
Sisi tu tohara tumwabudu Mungu kwa roho
na kuona fahari juu ya Kristo Yesu,
na kuona fahari juu ya Kristo Yesu,
wala hatukutumaini mwili.
wala hatukutumaini mwili. Haleluya, haleluya. Wako watu hivi leo akili zao, mioyo yao inatumainia miili yao, bali miili yao iwe tohara kwa ajili ya Bwana. Na juzi naongea na watu wanaelewa Kiswahili au naelewa Kisafwa. Kiswahili kinaeleweka hapa. Amen. Jamani, siongee Kichina, naongea Kiswahili kabisa, lugha ya taifa. Anasema sisi hatukutumainia nini? Mwili. Tulitumainia Mungu. Haleluya. Tumaini letu tunamtumaini nani? Mungu. Hatutumaini mwili. Miili yetu tumeitoa tohara. Miili yetu imefanyika tohara kwa ajili ya nani? Wanaojua neno tohara hapa ndani ni wengi, labda mtoto mdogo tu. Amen. Lakini mwenyewe pia haijui kwa maana, lakini kwa kufanyiwa alishafanyiwa. Amen. Basi vya viungo vya mwili wake vilitolewa tohara. Amen. Amen. Kwa ajili ya nini? Ile ilikuwa kwa ajili ya wazazi wake. Lakini muda huo unasema kwa faida yake ya yapi? Ya baadaye. Licha ya kuwa hakuna mtu aliyewahi kutuambia kwamba tohara ina faida gani. Amen. Pia hakuna mtu aliyewahi kutuambia miili ile ambayo inakuwa imekatwa imepelekwa wapi. Madaktari siri yao. Nikisema ni watafiti hawa, naweza nikawaweka wote ndani. Amen. Miili ya watoto wa watu mnapeleka wapi madaktari? Maana miili ya watoto wa watu ni siri za watu zile. Amen. Mkikata mnapeleka wapi? Haleluya. Si mkate, mkisha mstiri yule, mchukue mwili wake mumpe. Wamrudishie. Atajua yeye mama yake. Si amesema mkate. Atajua mama yake upeleke wapi? Haleluya. Kama amekuja na babake apewe. Babake atajua apeleke wapi. Madaktari mupo? Si ndio? Ule mwili kiukweli kabisa, simaanishi wanakula wale madaktari, hapana. Ule mwili hauna faida kwa hospitali wala kwa madaktari. Ukikatwa unahifadhiwa na kwenda kutupwa. Kwa nini msimpe yule yule aliyekatwa mwenye siri yake akatupe? Mwenye mtoto wake akatupe, atajua yeye atupe shimoni, atajua yeye achome moto, atajua yeye ageuze iwe chapati, atajua yeye ageuze iwe sambusa, atajua yeye. Amen. Amen. Eti wastaarabu hawataki kusikia, ipokee hiyo kama ilivyo. Sasa mnashangaa wamechukua miili, mvua zimenyesha, waenda kutupa baharini. Ukwahi kusikia kipindi kile viungo wanavyokata, bodaboda wakija wanamkata mbwa, kiungo hakiunganiki tena, kwa wanakata ngwa limguu hilo, mwingine wanamkata tena limkono ngwa, viungo vikajaa muda fulani wapi? Vikajaa viungo sijui karibu na mto kule, vimetupwa. Wamevifanyia majaribio hospitali, wewe wameona pa kutupa, tutafute mgali, wakaenda kuvimwaga karibu na bahari, warage samaki. Kwa nini msimpe huyu mtu? Alirudi, aliumbwa kwa udongo, si ndio? Basi kwa udongo tunasema tutarudi. Basi kiungo kimoja kikitangulia kuendelea kwenye udongo sio mbaya, mpeni akazike mwenyewe. Haleluya. Lakini wanabaki navyo, wanaweka kwenye dustbin. Hapo lazima tuwe na mashaka. Mna vitu vya nini? Ni tohara ya nini? Ni afadhali ya wale wakikata mili wanabaki nao wanaishangaa shangaa. Lakini madaktari wakikata mili si wanashangaa shangaa na mili. Tohara ya kiroho haishangai. Amen. Mtu aliyefanyiwa tohara ya kiroho hashangai shangai wala hasumbui. Muulize mwenzako, ndugu yangu, umefanyiwa tohara kweli? Mwili wako kweli umekuwa tohara kwa ajili ya Bwana? Muulize tu, kweli mwili wako umekuwa tohara kwa ajili ya Mungu? Anajibu kama Kuuliza swali juu ya swali, ajibu kwanza, ajibu swali kwamba ni kweli mwili wake kaufanyi, amekubali ufanyike tohara kwa ajili ya Bwana. Usiongee tu kwenye maneno ya mdomoni, hakikisha mwili wako umeutoa tohara. Nimetoa mfano madaktari tu, lakini hawana kosa lolote pale, maana wameletewa mtu afanyiwe tohara kwa faida wanazojua waliompeleka huyo mtoto afanyiwe nini? Tohara. Na wao ukiwauliza kwa undani watakwambia tumemfanyia hivi kwa faida yake ya nini? Ya baadaye. Nimekuambia licha ya kuwa hatujawahi kuambiwaga na mtu yoyote kwamba nilifanyiwaga tohara naona faida yake fulani. Sijawahi kuambiwaga hicho kitu. Amen. Hallelujah. Alafu bahati mbaya baadaye tena nikasikia baadhi ya jinsia wanakataza wasifanywe tohara. Baadhi ya jinsia wanasema waendelee kufanywa nini? Nikasema ubaguzi umeshaanza. Kama wote ni kufanya tohara, wache wote tulengetwe, kwa sababu si ndio mfumo? Amen. Hamwezi kusema tu mmoja afanywe tohara na wengine nao pia wafanywe tohara. Watu wa kwao. Duniani tuko watu wangapi? Kama atafanywa tohara mwanaume, kadhalika na mwanamke akafanywe nini? Kama mtaki mwanamke afanywe tohara, basi iairishwe na kwa mwanaume pia. Unanielewa? Mbona mmoja analiengetwa mwingine anaachwa? Tumeibiwa hapo. Kuna kitu hakiko sawa. Kuna change haijarudi hapo. Ila wacha tufunge kama hatujaona. Haleluya. Wacha tufunge kama hiki kichwa kina vitu vingi. Haleluya. Wewe unaweza kusema ana ni ndio kweli. Kuna makabila yaliendelea kufanya hayo. Mwanaume anafanywa tohara, mwanamke anafanywa tohara. Serikali kanyanyuka ikasema haiwezekani. Amen. Pia na wale waliofanyiwa, wale wanaoogopa kufanyiwa wakaanza kusema haiwezekani, wakaanza kupaza sauti, serikali tusaidie, tusaidie, tunafanyiwa haya huko kwenye kijiji. Serikali ikaanza kuingiza nguvu pale, msiwafanyie hawa hivi, msiwafanyie hawa, hawa wana shida, ila wanaume endeleeni kuwaliengeta. Amen. Sasa hizi kuna siku ya wanawake duniani. Umewahi kusikia wanaume duniani? Subutu, tupo tunaishi kigumu, kibabe mwanangu. Ndio tunaenda hivyo. Haleluya. Na tukati tamaa, tunasonga mbele. Haleluya. Tunasonga mbele. Wanaume hoye. Bwana pewe sifa. Ukumbuke kwenye tohara wametupiga tenga. Tohara ilikuwa inaendelea kwa wote baadhi ya makabila. Lakini sasa hivi ni sheria, hakuna kufanya tohara wa kike, mwanaume. Hakuna kizuizi. Ni mwendo wa kuliengetwa. Alafu anayekupeleka ni mamako mzazi mwenyewe. Akijifanya naogopa anakuambia baba mpeleke mtoto, mpeleke mtoto. Wanamjengeta mtoto, yeye yuko nyumbani ametulia. Sindano zikisha anapopiga ngoro mtoto, hasa ni kwamba kiungo changu kimeenda wapi? Anapiga tu mikelele juu, lakini mliompeleka, mliomsababisha maumivu, mmetulia tuli. Mnasema utapona, pole, pole za kumtakia. Yaani ni maumivu mliomtakia. Lakini bahati mbaya, bahati mbaya kiroho kumewekwa tohara. Hiyo kidogo imenifariji. Amen. Kilichofanya nisamehe nisihoji sana kwa nini tohara zinaanzia mwilini. Kumbe na kiroho kunahitaji nini? Kwa hapo nikasamehe madaktari wanaotulengeta, nikasamehe wamama wanaotupeleka na baba wanaotupeleka, nikasamehe. Nikabaki sasa nasemaje? Hivi ni kweli wanadamu wanatoa, ni kweli wanatoa miili yao kweli iwe tohara kwa ajili ya Mungu? Nagundua kwa ajili ya miili yao wako sawa sawa. Amen. Kwa ajili ya miili yao tohara, kwa ajili ya Mungu tohara wanaikataa. Kwa ajili ya Mungu tunatahiriwaje? Kwa ajili ya Mungu tunatolewaje tohara? Kwa ajili ya Mungu tunajitoa kwa namna hii. Pale utakapofanya kazi ya Mungu kwa bidii zako zote, bila kusema nimekwazwa kwa siendi, bila kusema nimekwazika siendi kanisani, mimi nimeumia siendi kuabudu. Utakapoendelea kuabudu Mungu, haijalishi unakutana na mangapi magumu, haijalishi unakutana na mangapi ya kukatisha tamaa, utakapoendelea mbele, huko ndiko kujitoa tohara. Utakapoambiwa kuna kazi hii, wewe unajishughulisha. Utakapoambiwa kuna kuchotelezea maji, mwili ndio unaochenda kuchota maji. Amen. Ukumbuke kuna Nijikute mimi. Yeye ni mzee wa kupointi, yumo kanisani anataka kupointi watu, anajiangalia, anapiga kona tu, mara kona ya pale, kona ya pale, anasubiri mama fulani na mama fulani wakachote maji. Wewe hujatoa mwili wako kuwa tohara huo. Waliotoa miili yao kuwa tohara hawaangalii muda huu kuna ugumu gani mahala pa kuabudia, wanafanya na wanapita hapo, hawakwepi, wanafanya. Huko ndo kujitoa tohara. Imesema furahini katika Bwana, nami nasema furahi, lakini zaidi zaidi sisi ambao miili yetu imefanyika tohara kwa ajili ya Mungu ni njema sana na ni vyema sana. Hakikisha mwili wako umekuwa tohara kwa ajili ya Bwana. Hakikisha mwili wako umekuwa tohara kwa ajili ya Bwana. Madaktari miili wanaokataga watoto wetu wanapeleka wapi? Lakini na pia tunaopeleka watoto wetu wakakatwe, wametuomba watoto wakakatwe? Hawajatuomba. Kiherehere chetu, na tukiuliza tunasema kwa faida yake baadaye, licha ya kuwa wote waliotahiriwa hawajawahi kutuambia faida ya kutahiriwa. Haleluya! Uongo jamani? Ukisema nihadithie faida na maumivu ya siku anatahiriwa, ana kumbukumbu nzuri ya maumivu kuliko unaosema kwa faida yake mwenyewe. Haleluya! Huyu ni Bwana amenipa ufunuo mzito. Ipokee hiyo injili, itakusaidia. Hii sio gombo la mwenye akili nyepesi, ni gombo la mwenye akili nzuri. Haleluya! Sasa nikasema katika yote nilipokuta Mungu ameweka maandiko matakatifu, watu lazima miili yao waitoe tohara kwa ajili ya Mungu, maana tumepaswa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Hatuwezi tukaiona kweli ya Mungu ndani yako pasipo kutoa mwili wako. Kweli ya Mungu hatuwezi kuiona kwa maneno mdomo wako. Hatuwezi kuona kweli ya Mungu ndani yako kwa kuongea ongea. Tutaiona kweli ya Mungu kwa matendo. Kweli ya Mungu utaithibitisha kwa matendo. Utakapoonyesha matendo yako kwamba kweli unamtumikia Mungu bila kusitasita, bila kukwamakwama, bila kugomagoma, tutaona. Wakati tunahitaji maji hapa, tutaona ukijitoa kwenda kubeba maji bila kuangalia umevaa wigi gani, lina gharama bei gani, bila kuangalia umevaa kikali cha shilingi ngapi, bila kuangalia msuko wako ni twende shambani au twende mjini, bila kuangalia msuko wako tunaenda kilioni au tunaenda shereheni, bila kuangalia msuko wako umenyoa panki au umenyoa denge, bila kuangalia utakapoona wewe huu muda ni muda wa kwenda kuchotelezea maji kule chini, ukayabeba ukayaleta, tunajua wewe ni miongoni mwa watu wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli, tena umejitoa mwili wako kuwa tohara. Haleluya! Kwa kutazama uvivu ulionao, lazima ubadilike kutoka kwenye uvivu na kuanza kutoa mwili wako tohara. Waliotoa miili yao tohara wameiona miili yao haina faida. Sikiliza, wameona miili yao haina nini? Faida. Wanaitafuta faida kwa namna nyingine, wanaitafuta faida kwa kuitoa miili yao. Haleluya, haleluya! Kwa kutoa mwili wako utaitafuta nini? Faida. Utakapouangamiza mwili wako ndipo utakapoiokoa nafsi yako. Utakapousurutisha mwili wako ndipo utakapoponya moyo wako. Mpe Yesu makofi sana. Leo makanisani tuna watu wavivu na wahovyo sana. Amen. Tangu asubuhi yeye akifunga kilemba hataki kifunguke. Ikiwezekana wacha kifunguke, utafunga tena. Maana ujuzi wa kufunga unao. Kama ni ujuzi wa kufunga kilemba unao, utakifunga tena. Fanya kazi. Kutoa mwili kwa tohara, tohara ya mwili wa mtu ikifanyika, mwili hauna faida. Umeshaona mwili wacha ukatwe, hauna. Huu mwili wacha umtumikie Mungu, hauna faida. Kwa habari ya mwilini tu hauna nini? Wacha uwe faida kwa Bwana. Yaani wewe unaugeuza mwili wako uwe faida kwa nani? Kwa Bwana. Usiufanye mwili wako uwe faida kwako mwenyewe. Aliyekuumba alikuwekea mwili huo uwe faida kwake yeye, sio faida kwako wewe. Ukishamtoa Yake yeye aliyekuwekea huo mwili, basi anaruhusu ujifanyie na wewe kwa sehemu yako. Sasa wewe karibu 99% zote unayoyafanya kwa mwili wako, yote unayojichosha katika mwili wako, mengi 99 ni ya kwako mwenyewe. Ya Mungu umeweka ni ya asilimia yako. Ndio maana utajikuta unapata uzito mkubwa wa kuifanya kazi ya nani? Ya Mungu, kwa sababu hujampa Mungu asilimia nusu kwa nusu, wala hujampa hata robo, umempa moja. Umempa? Amen. Unamtafuta mtu nyumbani leo, yupo nyumbani kachoka. Kachoka na nini? Ni kwa ajili ya mambo yake. Lakini leo ndio siku ya ibada. Yaani kwa hali yangu leo siwezi kabisa. Unamtafakari kwa hali yangu leo siwezi kabisa. Kilichokuchosha ni nini? Asubuhi saa 4 amekutana na kikundi cha kwanza. Saa 7 amekutana na kikundi cha pili. Saa 8 anamalizana na kikundi cha ngapi? Cha tatu. Alafu ndio saa 10 inafika muda wa ibada. Kwa hiyo miguu inaenda kanisa, miguu inakatisha inaenda nyumbani. Umechoka, katulie mama. Umechoka, katulie mama. Na huku unajifanya muungwana Jumapili, Hosana. Hosana ni nafiki kubwa wewe. Hosana, wewe ni mbea. Hosana, wewe ni kaisi. Hosana, fanya kazi ya Bwana. Kwamba Wanyakyusa wanasema usapile. Unakuja usapile, kuisa usapile. Yaani unakuja umevunda. Unakuja umefanya nini? Umevunda kwa shughuli zako mwenyewe. Na kuomba usilete mazoea. Pambana, ukifika hapo usije ukiwa umevunda. Mwanangu jikatae. Haleluya. Usije umevunda, hujamvundia Mungu, umevunda kwa mambo yako mwenyewe. Hebu vunda kwa ajili ya Kristo ili jina lake litukuzwe, jina lake liinuliwe. Ukivunda kwa ajili yake ni jambo jema. Say fire. Kona kwamba unapoingia malangoni kama hapo na umefanya mambo yako wiki nzima, ukifika hapo mwanangu, bora ujishetue. Yaani jitoe akili kwa ajili ya Bwana ili utukuelewe. Kulikoni unafika hapa umenyewe umeondoka, utafikiri umeroana wakati nguo zako hazijaroana. Shida ni nini? Oh, nimekesha mikesha. Ulikuwa unamkesha Mungu? Ulikuwa unamkesha Mungu wewe? Si umekesha kwenye mikesha yako? Basi hapa sasa sio mkesha, ni ibada ya waliomtumaini Mungu, ni ibada ya wamtafutao Bwana. Lazima uchangamke, lazima uchangamke, uwe na power ndani, uwe na power ndani. Ukisema amen iwe kubwa. Sasa unakuja eti leo nasikia mapumziko, pumbavu. Nani amekwambia kanisa tunaenda kupumzika? Kanisa tunaenda kazini. Unakuja kazini, kusali ni kazi. Na ndio maana Biblia inasema heri wamtafutao Bwana naye ataonekana. Haleluya. Kazi kubwa tunakuja kusali. Usituroge kwa kutuletea mwili ulio vunda, alafu umevunda kwa mambo yako mwenyewe. Yebo. Hapa jizime data. Kama ulivyojizima data kule ukawa kama kiberenge, hata hapa uwe kiberenge. Tukisifu sifu ruka na kuruka. Ukachokeage nyumbani kwako baada ya ibada. Say fire, say power. Leo nimekuja na mazuri sana kwa ajili ya kukunyanyua. Unyenyuka mahali ulipo. 99% ni mambo yanayokuhusu wewe. 1% tu, ile ya 100 ndio umempa Mungu. Alafu unatamba kwa Bwana anafanya, kwa Bwana mwili haujautoa. Ni kweli hela unatoa, mwili haujautoa. Toa na mwili, malizia. Malizia na nini? Nisikilizeni watu waje wa mada. Mwendeni kutoa, lakini na miili yenu inatakiwa ifanye nini? Itolewe tohara. Hili ni Biblia inasema, sio mimi. Amen. Mimi sipaswi kuishia tu kwenye maombi, Baba wabariki. Natakiwa na mwili wangu nifanye nini? Niutoe. Na mmeshuhudia nikiutoa mwili wangu. Acha masiara mwanangu. Utakuwa mtoto wa nani wewe? Kama baba ni mchapakazi sio mvivu, na wewe iga hivyo hivyo. Baba alivyo na mwana awe hivyo. Unakuja unalegeza sura, unataka nani akuonee huruma?